Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tukiwa bado tupo na shekhe wetu mpendwa kabisa ambaye Omani na Waomani wamempenda shekhe wetu Walid Alhadi Omar, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Assalamu alaikum shekhe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima tayeb, barakallahu fikum.
Sheikh Rashid. Alhamdulillah, kif halak? Alhamdulillah.
Bado tunaendelea kulamba na kula katika asali ambayo Allah amekufanya uje nazo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wamaji hatukuja ila bibidhaati muzjati.
Barakallahu fikum. Shekhe, mimi na mpendwa mtazamaji tungependa kupata nasaha kadha. Kwanza kabisa, nasaha ya kwanza ielekeze kwa vijana wa Kiislamu.
Oh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na niwasalimie watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nasaha kwa vijana, niwaambie tu kwamba ujana ni nafasi muhimu sana. Ujana ni nguvu, ujana ni fursa.
Allahu akbar.
Sipo nyinginezo, lakini hizi mbili ni kubwa.
Allahu akbar.
Ujana ni nguvu, ujana ni fursa.
Ni fursa, kwa hivyo waitumie sawa.
Waitumie sawa.
Nasaha kwa wazazi wa leo.
Wazazi wa leo wahakikishe wanajua nafasi yao.
Ndio.
Imam Ali anasema man alima makanahu faqad naja.
Allahu akbar.
Nafasi yao ni ile aliyosema Mwenyezi Mungu, qu anfusakum wa ahlikum nar.
Nara.
Hakikishe wao katika maisha yao yote, pamoja na kusomesha watoto na kila kitu na kuitafuta mali na dunia, lakini lengo ilikuwa ni kukaa mbali na adhabu ya Mungu.
Allahu akbar. Nasaha kwa wanandoa.
Wanandoa,
Naam.
kila mmoja ana haki yake. Kuna haki na wajibati katika kila kitu.
Ndio.
Mwanadamu wa kiume ambaye ni mume ajue ana wajibu gani kwa mkewe na mkewe ana haki gani kwake yeye, na kadhalika mke naye ajue ana wajibu gani kwa mumewe na mumewe ana haki zipi.
Nasaha kwa wahadhiri wote.
Wahadhir, kazi yetu sisi tusiwe musaitirin, wama ala rasuli illa albalagh, kufikisha.
Naam. Illa albalagh.
Saitara sio kazi ya dai, sio kazi ya dai.
Kabisa kabisa. Innaka la tahdi man ahbabta.
Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha.
Naam.
Ila kitu cha msingi kabisa ni lazima kile unachokisema ukijue, lakini sio kila unachokijua ukiseme.
Kitambue. Allah.
Kuna fitna kubwa.
Rudia tena Sheikh.
Ni wajibu wa kukijua kila unachotaka kukisema, lakini si lazima kila unachokijua ukiseme.
Nakumbuka marehemu baba yangu alipokuwa anajua kama mimi nazungumza na kufikisha dawa kwa kuzungumza, akaniambia neno adhimu kabisa. Akaniambia hivi, Rashidi, sio kwa sababu una mdomo na maana utasema ukitakacho.
Allahu akbar.
Sio kwa sababu una mdomo ukitakacho.
Utasema
Mizani ya maneno inatakiwa uyape kipaumbele.
udu ila sabili rabbika wal mau'izati al hasana.
Bil hikma hasana.
Na kikubwa waadhir watu wa dawa, tuhakikishe ittihadul umma, sio tafarruq.
Allahu akbar. Tulete umoja.
Moja, maadamu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hapo
Rasulullah, Quran ni moja,
sunna, mtume, kibla, swala, kila kitu kimoja.
ni moja, ni moja, hija na ni moja, ni moja kabisa.
Haya masala ya khilafati haya yasiwe ndio lengo la dai.
Allahu akbar
Anavutia sehemu kake. Mungu kasema walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul.
kabisa. Huwa muwalliha tabiqu alkhairat. Naam, naam, naam.
Alijua hayo mambo. Kwa hiyo kikubwa, ukiona hili ni jambo la kheri, waambie watu, usiwakataze kufanya kheri, kwa sababu kwako wewe ile unaona sio kheri.
Naam. Ona dini kwanza.
Saidna Umar, Saidna Abubakar na wote walipotaka kukusanya msahafu mmoja, ilitokea mambo, lakini hoja iliyosimamishwa innahu khair, kukusanya Qur'ani ni kheri, wote wakapatana, khilafu zao zikafa.
Naam. Ndio. Naam. Ni kheri kubwa. Allah, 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 Allah. Jazakallah khair Sheikh Al-Aziz.
Asante
Daima nasema wapendwa watazamaji, kama kuna kitu ambacho nakipenda kwa Sheikh Walid, wala nuzaki ala Allahi ahada. Nafikiri hii ndiyo sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa nayo na akajulikanwa kupitia sunna hiyo, ni sunna ya tabasamu. Na daima muhadhara akiwa katika hali kama hii, basi atakuwa karibu na watu na karibu na hata wasiokuwa Waislamu, atawavutia
Allah. Sheikh Rashid, Mtume na Uislamu kwa ujumla unatakiwa sisi tutoe sadaka.
na tabasamu.
Na sisi Sadaka ya pesa hatuna, basi angalau hata sadaka ya kutabasamu
Tuwanyime watu. Huyu alikuwa ni shekhe wetu mpendwa, Shekhe Tabasamu, shekhe wetu Walid Alhadi au shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi naye tukisema mkono kwa mkono Hadi peponi.
hadi peponi.